Na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Shirika la Umoja wa Mataifa la Human Rights Watch limetoa ripoti yake kuielezea Israel kama nchi iliyofanya uhalifu mkubwa wa kibinadamu. Israel imesimamia kulazimishwa kuhama kwa Wapalestina huko Gaza katika kampeni ya makusudi na ya uratibu ambayo ni sawa na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu, kulingana na ripoti hiyo ya Human Rights Watch. Ripoti hiyo yenye kurasa 154 iliyochapishwa na shirika la utetezi lenye makao yake nchini Marekani siku ya leo Alhamisi imeeleza zaidi ya miezi 13 ya uharibifu ulioenea huko Gaza ambayo kulingana na Umoja wa Mataifa imeshuhudia wakimbizi wapatao milioni 1.9 wa Kipalestina, zaidi ya asilimia 90 ya idadi ya watu eneo hilo. Katika taarifa yake, Human Rights Watch ilitaja ubomoaji haramu na makusudi unaodhibitiwa wa nyumba na miundombinu ya raia na vikosi vya Israel IDF huko Gaza, ambapo wana malengo dhahiri ya kuunda maeneo ya kuzuia na korido za usalama kutoka ambayo Wapalestina wanaweza kuhamishwa kabisa. Serikali ya Israel haiwezi kudai kuwa inawaweka Wapalestina salama wakati inawaua kwenye njia za kutoroka mabomu yanayoitwa maeneo salama na kukata chakula, maji na vyoo, ilisema taarifa hiyo kupitia msemaji wake Nadia Hardman, mkimbizi wa Human Rights Watch na mtafiti wa haki za wahamiaji. Israel imekiuka waziwazi wajibu wake wa kuhakikisha Wapalestina wanaweza kurudi nyumbani na kuharibu karibu kila kitu katika maeneo makubwa. Katika kujibu ripoti hiyo siku ya Alhamisi, jeshi la Israel limesema limejitolea kwa sheria za kimataifa na linafanya kazi ipasavyo na kwamba linatoa maagizo ya kuhama ili kuwalinda raia dhidi ya mapigano. Jeshi la Israel pia limekanusha kuwa kuna fundisho lolote ambalo linalenga kusababisha uharibifu mkubwa zaidi kwa miundombinu ya kiraia bila kujali hitaji la kijeshi, na kusema ripoti na malalamiko yoyote kuhusu ukiukwaji wa sheria za kimataifa yanatumwa kwa chombo cha ukaguzi wa ndani. Israel imeshutumiwa na makundi mengi ya haki za binadamu na wachunguzi wa Umoja wa Mataifa kwa tabia ya kijeshi ambayo inaweza kuwa uhalifu wa kivita katika mwaka uliopita, ambayo imekanusha vikali. Hamas pia imekuwa ikishutumiwa kwa uhalifu wa kivita. Mwezi Oktoba, uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ulisema Israel ilikuwa na sera iliyounganishwa ya kuharibu mfumo wa huduma za kiafya huko Gaza kwa kile ilichokisema ni sawa na uhalifu wa kivita. Wizara ya mambo ya nje ya Israel ilizitaja shutuma hizo kuwa ni za chukizo na kusema ni jaribio lingine la wazi la tume la kuhalalisha uwepo wa taifa la Israel na kuzuia haki yake ya kujilinda idadi ya watu wake, huku ikificha uhalifu wa mashirika ya kigaidi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema hapo awali kwamba Israel haina nia kuikalia kwa kudumu Gaza au kuwafukuza raia wake, lakini imekuwa ikipambana kwa ajili tu ya kuangamiza kundi la wapiganaji la Hamas ambalo lipo katika ukanda wa Gaza na ambalo lilianzisha vita mnamo Oktoba mwaka uliopita. Na hivyo wakati huu jeshi la Israel lipo katika operesheni ya kupambana na kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Siku ya Jumapili, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar alisema Wapalestina wataweza kurejea makwao kaskazini mwa Gaza vita vitakapomalizika, lakini sio kabla ya malengo ya Israel kufikiwa. Mawaziri kadhaa wa Israel hata hivyo wangependa kuona Wapalestina wakiondoka Gaza na kurejesha makazi ya Waisrael huko. Lazima tukuze suluhisho la kuhimiza uhamiaji wa wakazi wa Gaza, waziri wa usalama wa kitaifa wa mrengo mkali wa kulia Itamar Ben-Gvir alisema mnamo Januari mosi. Naye waziri wa fedha wa mrengo mkali wa kulia Bezalel Smotrich, ambaye pia ana wadhifa katika wizara ya ulinzi, amesema Israel itatawala katika Gaza, na ili kutawala huko kwa usalama kwa muda mrefu lazima tuwe na uwepo wa raia. Malori yenye usaidizi yanayopelekwa ukanda wa Gaza yameegeshwa kando ya barabara mnamo Oktoba 16 mwaka 2024 huko katika maeneo ya Arish, Misri. Hii ni kutokana na ukweli kwamba Israel ilisitisha upitaji wa magari ambayo ni Umoja wa Mataifa yaliyokuwa yakipeleka vyakula kwa ajili ya watu wa Gaza. Ujumbe wa Uingereza umetembelea hospitali ya Al-Arish ambako Wapalestina waliojeruhiwa wanatibiwa pamoja na ghala ambalo misaada ya kibinadamu imehifadhiwa. Marekani inasema Israel inafanya vya kutosha kuleta misaada huko Gaza, lakini juu ya hilo imekuwa ni tofauti kabisa. Marekani imekuwa ikiitetea Israel katika kila jambo na wakati huu imeishinikiza kuhakikisha kwamba Huduma za kibinadamu zinarejea katika maeneo ya ukanda wa Gaza na ili watu waweze kufanyiwa matibabu na waweze kupata misaada zaidi. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inakuja baada ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kusema Jumanne kwamba Israel haikukiuka sheria za Marekani kufuatia kupitishwa kwa makataa ya siku 30 ya kuchukua hatua mahususi kuboresha hali ya kibinadamu huko katika ukanda wa Gaza, msimamo ambao ni kinyume kabisa na matokeo ya utafiti ya mashirika ya misaada kuhusu ukweli mbaya katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Mashirika ya misaada yameelezea hali ya kaskazini mwa Gaza kama hali mbaya, huku maeneo ambayo yana hatari ya kukumbwa na njaa, huku Israel ikifanya mashambulizi ya kijeshi yanayoendelea huko. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kampeni ya Israel kaskazini mwa Gaza huenda ikapelekea mamia kwa maelfu ya raia kuyahama makazi yao. Kundi hilo lilizitaka nchi kusitisha uuzaji wa silaha kwa Israel na kuiwekea vikwazo taifa hilo la Kiyahudi ili kulisukuma kutekeleza majukumu yake ya kimataifa ya kulinda raia. Pia imeitaka mahakama ya kimataifa ya jinai kuchunguza madai ya kulazimishwa kuhama wa Palestina kama uhalifu dhidi ya binadamu. Mtazamaji wa The World News, nayo pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.